Listen carefully.
Kinachowaua watu sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawaombewi.
What kills people, it is not because they don't pray, not because they're not prayed for.
Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Many people are destroyed because of lack of understanding.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu anasema, ninyi mkikaa katika mafundisho yangu,
That is why Jesus says, when you abide in my teachings,
maneno yangu yakikaa ndani yenu,
when my word stayed inside of you, pray for whatever you wish.
ombeni lote mnalotaka. Haleluya. Kristo alikuwa mlimani, Shetani akamwambia, geuza jiwe liwe nini?
Jesus Christ, he was up in the mountain. The devil told him, turn this stone into bread, to be a bread.
Liwe mkate. Majibu ya Yesu ni rahisi sana.
And the answers of Jesus were very simple.
Imeandikwa, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate.
It is written. It is written. A man shall not live by bread alone.
Ndani yangu hakuna mikate, bali kwa neno la Kristo.
In me there's no bread, by the word of God.
Amen.
Sio kwamba hataki kula, hataishi kwa mkate tu.
Not because he's not supposed to. You not live by bread alone.
Maana yake moyo wangu hauna mikate, una neno la Mungu.
It means your heart does not have bread. It has the word of God.
Amen.
Alipomaliza majaribu mlimani, alizikataa pesa kwa muda, alikataa mkate kwa muda, alikataa mali kwa muda, alikataa kiburi na aina yote ya kuwa juu au kumjaribu Mungu.
As he finished all the temptations, he refused money in a short while. He refused bread in a short He refused wealth in a short while. He refused pride of own kind to be above or to tempt God.
Bible inasema alipotoka pale hajawahi kuhitaji mkate,
The Bible says, as he left there, he never needed bread,
Yes.
bali mkate ulimhitaji Yesu.
but bread needed Jesus.
Yes.
Hajawahi kuhitaji mali, bali mali zilimhitaji Yesu.
He never needed possession, but possessions needed Jesus.
Nataka Mungu akupe neema usimame na utembee katika utakatifu na ushindi ambao Mungu ametupatia.
I want God to give you grace for you to stand in the holiness and victory that God has given us.
Ambia watu watatu, Mungu ametupa ushindi.
Tell three people, God has given us victory.
Usitembee kama mtu aliyeshindwa.
Do not walk like a person who is defeated.
Usionewe na ugonjwa wowote.
Do not be oppressed by any disease.
I'm telling you. Ukikosa mafundisho yenye nguvu,
When you lack powerful teachings,
maisha yako yatakuwa dhaifu sana hata kama unanena kwa lugha.
your life will be weak even if you speak in tongues.
Narudia tena.
I repeat again.
Ukikosa mafundisho yenye nguvu ya imani,
When you lack powerful teachings of faith, your life
maisha yako yatakuwa na matokeo tofauti na neno la Mungu.
will have the results different from the word of God.
Kiroho, kiafya, kiuchumi.
Spiritually, in health, financially.
Na wakati mwingine kiroho unaweza kuwa rohoni sana, lakini kiafya zero, kiuchumi zero, kwa sababu haukubalance mambo.
Other times, it might be in spirit, but in health you're zero, financially you're zero, because you did not balance things.